Mtazamaji, Ramadhan sio kipindi tu cha kufunga na sala, bali pia ni muda wa kuonyesha huruma, kushirikiana na mengineyo mengi yanaonyesha wema. Na huku Waislamu wakiendelea kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, hoteli na mikahawa mingi, mtazamaji, husalia kufungwa mchana na kufunguliwa tu jioni, na kuwaacha wale wasiofunga kuwa na changamoto ya kupata chakula, haswa chamcha. Hata hivyo, mtazamaji, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu, hii ni desturi ya muda mrefu kama njia ya kuheshimu utakatifu wa mwezi huu wa Ramadhan. Tazama.
Wakati wito wa sala ya Fajr unavyosikika Mombasa, ishara ya kuanza kwa siku na funga ya Ramadhani. Ila huku mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoendelea, hoteli nyingi zimesalia kufungwa, huku baadhi zinazoendeleza biashara zao zikianza masaa ya jioni. Kinyume na miezi mingine, hoteli nyingi na mikahawa kipindi hiki huwaruhusu wafanyikazi na wateja wao kushiriki katika kufunga. Ingawa baadhi ya biashara zinaweza kubaki wazi, wengi huamua kufunga kama njia ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani.
Kwa wale ambao hawafungi tumewajaribu kuwaomba samahani kwa sababu huu ni mwezi wetu. Sasa na ni wajibu sisi kufanya vile sheria imetulazimu.
Mimi ni Mkristo, hatufungi, but ile heshima watu wengi wamefunga, sasa tunaiacha, tuna respect kwamba it's the holy month, tuna observe tu.
Mjini Mombasa, mikahawa mbalimbali jijini imefungwa huku wengi wakiweka matangazo ya kufunga biashara mwezi huu wa Ramadhani. Hoteli kama Barka zimebadilisha ratiba zao, sasa zinaandaa chakula cha kuchukua kuanzia saa 8 mchana na kubaki wazi hadi usiku wa manane.
Kazini labda, na akiangalia muda hawezi, anabeba takeaway, anaenda kule. Anaweza kufuturu na wenzake kwa muda ama kwa wakati ule unaofaa.
Hatutakataa kukuserve, utakuja usaviwe, lakini ubebe chakula take away.
Ramadhan ni mwezi wa huruma. Pamoja na chakula kingi kilichotayarishwa kwa ajili ya iftar, baadhi ya hoteli hugawa chakula kilichobaki kwa wale wasiojiweza na wanaokihitaji.
Kwa ile tamaa ya saumu, mtu akifungua anataka hichi, anataka hichi, anataka hichi, anataka hichi. Kwa hiyo kama amekula amebakisha chakula na kiko na yani kiko kisafi, kuna baadhi ya maskini ambao pia nao wanazunguka zunguka hapa mitaani. Sasa unakihifadhi vizuri.
Biashara nyingi za Waislamu ambazo hufunguliwa wakati wote ni za kuuza mavazi ya kidini kama vile kanzu na manukato. Aidha, waumini wamehimizwa mbali na kuandaa makulati wajikurubishe kwa Allah.
Wewe unafunga na hujui kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa funga yako ile sio funga ya kisawasawa.
Ramadhani inapoisha tuwe tuna mabadiliko, maendeleo ya kiimani.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.